Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekenda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kumkataa mwanadada Zari juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, ya kwamba Zari bana wiki kadhaa zilizopita ilionekana kwenye moja interview ambayo amefanya, alipoulizwa juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, alisema kwamba anayafahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu na kiukweli wanapendana kweli kweli. Sasa alipoulizwa Zari juu ya yeye kutaka kurudiana na Diamond Platnumz ambaye kupelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kuzungumza kwa mitandao ya kijamii ya kwamba anaachana na Diamond Platnumz kwa maana kwamba sababu ni yeye. Kiukweli Zari kwanza alisikitika sana kusema kwamba yeye na Diamond ni ngumu sana kurudiana na kusema kwamba yeye na Diamond ni mabesti tu, na kubwa zaidi ni kwamba wawili hao yeye na bwana mkubwa Diamond Platnumz wamezaa bwana watoto wawili, kwa hiyo wao ni wazazi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka kufikia hatua kusababisha Diamond Platnumz bana kukosana na Zuchu, hii ni makosa makubwa sana. Huenda ikawa labda wao wana matatizo yao tu wao binafsi, lakini kusema kwamba mimi ndio sababu ambayo imepelekea wao kuachana, ili swala sio la kweli, kwa sababu hata yeye mwenyewe Zuchu anafahamu ya kwamba mimi ni ngumu sana kurudiana na Diamond. Lakini alipoulizwa juu ya roho nzuri ya mwanadada Zuchu juu ya maisha yake kwa ujumla, alisema kwamba kiukweli Zuchu ni mwanamke ambaye ana roho nzuri sana kuwahi kukutana na mwanamke kama Zuchu, na ni mwanamke ambaye anastahili pongezi na anastahili kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu ni mwanamke ambaye anaendana na Diamond, lakini vile vile hana roho mbaya. Kwa hiyo kitu hiki ambacho alizungumza bana Zari kwenye moja interview ambayo alifanya wiki kadhaa zilizopita, ilionekana kwamba kama vile amemsifia sana mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na hiki ambacho kinaonekana baina ya hawa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz kuwa na mapenzi ambayo kiukweli yamefana muda mrefu sana. Sasa baada ya haya bana, siku ya leo tunaona mwanadada Zuchu kwa moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, aliulizwa swali juu ya hii interview ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo ilizungumzwa siku kadhaa zilizopita juu ya mwanadada Zari ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz wa zamani bana. Hapa namzungumzia watoto ambao wamezaa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo kwa maana hiyo inasemekana kwamba itoshe tu kusema kwamba Diamond Platnumz bana na Zari ni mtu na mzazi mwenzie. Kwa hiyo baada ya kuulizwa mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea, mwanadada Zuchu bana alizungumza kusema kwamba kiukweli interview hiyo ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii hakuisikia, na ni kitu ambacho yeye anazungumza ni kwamba hawezi kukubali sifa za kinafsi, kwa maana kwamba ni sifa ambazo hazina mantiki yoyote, ni sifa ambazo hazina ukweli ndani yake, kwa maana kwamba wao wanawake wamejawa chuki sana. Itoshe tu kusema kwamba sijasikia kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na wala siwezi kukiunga mkono na wala kukikubali, kwa sababu sisi wanawake tumejawa na roho mbaya mno. Kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Zuchu, itoshe tu kusema kwamba inaonyesha moja kwa moja ni amechukizwa na kile ambacho alizungumza, huenda labda Zari the Boss Lady juu ya kusema kwamba Zuchu ana roho nzuri, kwa sababu huenda ikawa labda chini ya kapeti wale hawa wamekuwa ni watu ambao wana vita chini chini, kwa sababu huenda ikawa labda anaona ukaribu wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, huenda ikawa labda bado ana mahusiano wale hawa, na ndio maana mwanadada Zuchu kama vile anaonekana ana hasira bado na mwanadada Zari the Boss Lady na kusema kwamba hawezi kukubali sifa za kinafiki, kwa maana kwamba wanamlamba, wanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ni kauli ambayo ameweka wazi mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile hajapendezewa na mwanadada Zari the Boss Lady kumsifia kusema kwamba yeye ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Juu hiki ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady bana aliulizwa juu ya kumfahamu mtoto kutoka kwa Hamisa Mobetto wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiukweli alikanusha na kusema kwamba afahamu kama Diamond Platnumz ana mtoto kwa Hamisa Mobetto, na kusema kwamba hawezi kumuunganisha mtoto wa Hamisa Mobetto na watoto wake, kwa maana kwamba wawe mtu na mdogo wake. Sasa mwanadada Zuchu bana juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kitu ambacho aliulizwa yeye ilionekana kama vile alikiunga mkono kusema kwamba yeye tokea amekuwa na Diamond Platnumz anafahamu kuwa Diamond ana watoto wanne bana, kwa maana kwamba akiwemo na huyo mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa kitu ambacho nashangaa ni kwamba kwa nini watu wanakuwa wakizungumza kusema kwamba hawaelewi kwamba Diamond Platnumz ana mtoto kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure mimi linanishangaza sana. Kwa hiyo ndio maana nasema ya kwamba mimi huwa sipendi sifa za kinafiki na mimi huwa sipendi kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa, kwa maana kwamba inaonekana dhahiri ya kwamba mtu kama vile anakukejeli tu kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi silipendi, na kwanza sipendi kulizungumzia hili, nipo kwenye kipindi cha toba, na ndio maana niliamua kufuta kila kitu kwenye ukurasa wangu wa Instagram, kwa maana kwamba nimeamua kumrudia Mungu wangu hivi sasa na tubu bwana. Kwa hiyo kama mna swali lingine mnaweza mkaniuliza, lakini kwa haya naomba yaishi hapa. Haya ni maneno ambayo alizungumza bidada Zuchu bana, kuonekana kwamba kama vile hakupendezwa Na kusema kwamba hawezi kuendelea kulizungumza hili, huenda ikawa labda baada ya kufungulia, kwa maana kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, huenda ikawa labda akazungumza mambo mengi kwa mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini ukweli ni kwamba kama vile hakupendezwa hivi juu ya zile sifa ambazo alizungumza bidada Zari the Boss Lady kumsifia mwanadada Zuchu na kusema kwamba yeye afahamu kama Diamond Platnumz ana mtoto bana kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo haya yote bana dada Zuchu bana amesema kwamba ndio unafiki ambao yeye hautaki, kwa sababu kila mtu anafahamu Diamond Platnumz bana na Hamisa Mobetto walikuwa na mahusiano kiukweli. Kwa hiyo mahusiano yao walikuwa amepelekea kupata huyo mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Kwa hiyo licha hizi mbilinge mbilinge zao ambazo zinaendelea, wao wanazifahamu wao wenyewe, huenda wakayamaliza haya mambo yakakaa sawa. Sasa yule ambaye alizungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba afahamu kama Diamond Platnumz ana mtoto kwa Hamisa Mobetto, endapo kama Diamond atakubali kwamba huyu mtoto wake sijui kama sura yake ataiweka wapi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama vile Zuchu imeonekana amelichukia sana juu ya mwanadada Zari the Boss Lady. Kwanza kumsema mwanadada Zuchu kwamba ni dada mwenye tabia nzuri, ni dada ambaye anaendana na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba anastahili kuwa na Diamond, wakati alishakuzungumza kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wana mapenzi ya kitoto, kwa maana kwamba mapenzi yao wamekuwa wakiyaonesha sana mitandaoni. Sasa imeonekana kwamba kama vile Zari the Boss Lady anaonesha mazingira ya kumkejeli tu mwanadada Zuchu, wala hakuna ukweli wote. Ndio maana Zuchu ameamua kuweka wazi kusema kwamba hahitaji sifa za kinafiki kwa mitandao ya kijamii. Mbadala wake amesema kwamba yupo kwenye mwezi wa toba, kwa hiyo wamwache kwa sasa. Kwa ni kitu ambacho kimezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Nadhani kwamba hiki ambacho amekijibu bidada Zuchu kumjibu mwanadada Zari the Boss Lady kwa ile interview ambayo ilipita siku za nyuma kidogo alipozungumza kusema kwamba anampa sifa mwanadada Zuchu, nadhani kwamba yuko sahihi mwanadada Zuchu kukataa zile sifa ambazo amezungumza mwanadada Zari the Boss Lady, na unaamini kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akimsifia Zuchu kinafiki na kumkanusha kusema kwamba afahamu Diamond Platnumz kama ana mtoto kwa Hamisa Mobetto. Nadhani kwamba ni kweli Diamond Platnumz hana mtoto kwa Hamisa Mobetto kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Zari the Boss Lady, na unadhani kwamba mwanadada Zuchu kukataa hizi sifa kutoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady yuko sahihi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mara tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo jingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.